Uhali gani mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye Smart Knowledge. Mimi naitwa Noreen, kama kawaida niko na Doreen hapa na tuko tayari kabisa kwa ajili ya kukuletea mambo mazuri kabisa. Kila siku wanasema mambo mazuri kabisa ambayo yanatusaidia katika maisha yetu ya kila siku.
Kila siku kabisa.
Ehe, na usisahau pia kutu follow kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Kutufollow.
Leo tuko na topic nzuri sana kwa ajili yetu sote.
Kabisa.
Inasema vitu gani vya kuzingatia au mambo gani ya kufanya pale ambapo unahisi kabisa kwamba umefeli kwenye maisha yako.
Yeah. Namba moja, dhibiti matarajio yako. Hakikisha kwamba usiwe na zile expectations, kwa Kiingereza wanasema ukawa nazo kubwa, hapana.
Kubwa.
Kuwa nazo za katikati. Mfano, wewe umemaliza chuo, unajua kwamba nikimaliza tu chuo basi mimi napata kazi.
Napata kazi.
Sasa umemaliza chuo, umekuja mtaani, umehasu sana, umetafuta kazi, upati, umefanya hivi na hivi upati, unapata tena depression, unapata mawazo kwa sababu tu hujapata kazi. Hizo ni expectations zinakuwa kubwa.
Yes. Zinakuwa kubwa. Lakini pia kwenye biashara, labda umefungua biashara yako, unajua kwamba nikianza tu biashara nimewekeza labda 500,000, basi baada ya muda mfupi tu hela yangu itakuja itarudi yote.
Inarudi.
Alafu mwisho wa siku unapata hasara. Lakini ukipata ile hasara inakusababishia unakuwa labda na depression au ndo unaacha kabisa biashara, wengine wanakuwa hawataki kabisa. Kwa hiyo lazima udhibiti, ujue kwamba katika hivi vitu kuna hasara, kuna faida.
Kuna faida.
Usiwe na expectation kubwa, kuwa kawaida. Yeah.
Namba mbili.
Namba mbili, saiko yako. Saiko yako ni ya watu wa aina gani? Saiko zetu pia zimekuwa zikitusaidia, lakini saiko zetu pia zimekuwa zikituangusha.
Kabisa.
Nikisema saiko namaanisha watu ambao wamekuzunguka, ile kampani yako ile ni ya watu wa aina gani?
Marafiki.
Unajua kuna mtu mmoja alishawahi kusema kwamba ukitaka kujua kwamba wewe saiko yako nzuri au mbaya, pata shida afu angalia kwenye list ya majina yako. Omba tu 30,000 utaipata kwa wakati.
Kama ukipewa basi ujue kwamba uko vizuri. Kuna watu ndio huyu amekutumia shilingi ngapi, amekutumia 10,000, bwana mimi na hii, mimi na hii, basi ujue okay, seko yangu iko vizuri. Kama utopata ndugu yangu, hakikisha tu kwamba unabadilisha saiko yako. Hiyo ndio wazo zuri na ushauri bora kutoka Smart Knowledge.
Yes, lakini pia hatumaanishi kwamba lazima saiko yako hiyo inakupa pesa, hapana.
Hapana.
Hata pia ushauri.
Yes.
Je, wao wakiwa labda kuna mwingine anakuwa yeye anakuita tu labda kwenye starehe. Akipata deals hakupi deals, anakuita tu kwenye starehe, au yeye akipata pesa ni kwenye starehe, hana malengo. Kwa hiyo jaribu kuangalia cycle ni watu aina gani. Tunajifunza pia kutokana na watu ambao tuko nao karibu.
Yes. Namba tatu, focus. Yes. Umefanya biashara ndo hivyo imekwama, ama unatarajia kufanya kitu fulani ambacho ni ndoto yako, unaona kabisa kuna mambo yanakuzuia.
Yanakuzuia.
Hakikisha kwamba una focus. Focus kwa kile ambacho unakiamini. Mimi naamini kabisa bwana, mimi lazima nitatoboa, lazima nitafanikisha.
Yes.
Hata kama kuna mambo yatatokea hapa katikati, vizuizi na nini na nini.
Vinatokeaga vizuizi.
Hapana, hiyo vinatokea tu. Mwisho wa siku mimi nitavivuka vyote na nitafikia kule ambako nakuhitaji.
Ni kweli kabisa.
Usiache sasa ukafeli ukasema mimi ndio sitaki bwana, mimi sitaki tena kufanya hiki na hiki. Hapana, wewe focus tu, mwisho wa siku lazima matunda utayaona.
Yes, na kuna wale watu ambao wao wamekuwa tu wakilalamika kwa sababu ya familia zao. Labda familia yetu sisi ni maskini. Mimi nitawezaje kuweza kumiliki vitu fulani au nitawezaje kufikia mbali wakati mimi ni maskini bwana, mimi maskini maskini tu. Hapana, kwa lazima uwe na malengo yako, ufocus pia.
Kabisa.
Namba 4, kuwa na plan B. Tunakushauri uwe na kitu kingine cha ziada.
Kabisa.
Ili kama plan A ikishindikana, basi unakuwa na plan B. Inawezekana unakuwa unafanya biashara labda unauza kitu fulani. Jaribu pia kuweka na kitu kingine. Ama wewe ni mwanamuziki, unaweza pia kuigiza, fanya.
Kabisa.
Unaweza pia kufanya biashara, fanya. Kwa hiyo huwezi kujua ni kitu gani ambacho kitaweza kukukomboa zaidi hapo baadaye. Kwa hiyo tunakushauri ufanye hivyo. Hii ni Smart Knowledge. Mimi naitwa Noreen, niko na Doreen na tuna imani kwamba utakuwa umefaidika kupitia hiki kipindi cha leo. Na sisi tunakuaga, hatuna cha ziada, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.